Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee ratiba ambayo imetolewa na CAF, na ratiba hii ni ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao. Kama tunavyojua kwamba ligi kuu ya NBC Premier League Tanzania ilishamalizika, na baada ya kumalizika basi ni kwamba Tanzania imeweza kujua wawakilishi wanne ambayo watakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano mbalimbali ya barani Afrika msimu ujao. Katika timu ambazo zitakwenda kuiwakilisha Tanzania itakuwa ni Yanga, Azam, Simba pamoja na Coastal Union. Timu mbili ambazo zitakwenda kuwakilisha Tanzania katika michuano ya klabu bingwa itakuwa ni Yanga pamoja na Azam ambazo zimeshika nafasi ya kwanza na ya pili. Alafu timu ambazo zitakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya shirikisho barani Afrika itakuwepo ni Coastal Union, itakuwepo ni Simba Sport Club pamoja na Coastal Union. Timu hizi zimeshika nafasi ya tatu na ya nne. Sasa ni kwamba ratiba tayari imetolewa na CAF ikionyesha ni wakati gani michuano hiyo itaenda kuanza. Hii ni ili kuizipa timu nafasi nzuri ya kuweza kufanya sajili zao na kuhakikisha kwamba wanakwenda kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hiyo. Kama timu itashindwa kupeleka majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hiyo, basi ni kwamba wachezaji hao hawataruhusiwa kucheza michuano hiyo itakapoanza. Pia kama timu itachelewa kufanya usajili, basi pia vivyo hivyo wachezaji hao hawatakwenda kuruhusiwa kucheza katika michuano hiyo pale ambapo itakwenda kuanza. Sasa nikakuletea ratiba rasmi ambayo imetolewa na CAF kuonyesha ni lini michuano hiyo itaanza katika hatua ya raundi ya awali, hatua raundi ya pili pamoja na raundi ya makundi. Katika ratiba hiyo kuna timu ambazo zitaenda kuanza raundi ya awali na timu ambazo zitakwenda kuanza raundi ya pili. Katika raundi ya awali kwa timu hapa Tanzania itakwenda kuanza Azam Football Club pamoja na Coastal Union, na katika raundi ya pili itakwenda kuanza Simba pamoja na Yanga. Hasa kulingana na ratiba katika raundi ya awali ni kwamba michuano hiyo itakwenda kuanza tarehe 16 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 8. Hivyo basi vilabu vya Azam na Coastal Union, hii ni ratiba yao kwa sababu watakwenda kuanza katika hatua ya awali. Baada ya hapo raundi ya awali kumalizika ambayo itakuwa ni tarehe 16 hadi tarehe 18, itafuata raundi ya pili ambapo Simba Sport Club na Yanga ndio watakwenda kuianza michuano hiyo, na michuano hiyo itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi wa 9. Basi Yanga na Simba watakwenda kucheza na washindi wale waliocheza katika raundi ya awali, na atakayepita hapo moja kwa moja atakuwa amejikatia tiketi
ya kwenda kushiriki katika hatua ya makundi.
Kulingana na CAF, hatua ya makundi itakwenda kuanza mwezi wa 10 na itakwenda kumalizika mwezi wa 12.
Hii ikimaanisha katikati ya miezi hiyo mechi zote za makundi zitakuwa zimekamilika.
Katika hatua ya mtoano, yani kuanzia robo fainali hadi fainali, michuano hii itakwenda kuanza kuanzia Machi hadi Mei mwaka 2025, yani mwezi wa 3 hadi mwezi wa 5 mwaka 2025. Katikati ya hapo itachezwa robo fainali, itachezwa nusu fainali na itakuwa imebakia mechi moja ya fainali. Hivyo ndio ratiba kwa ufupi kuhusiana na michuano hiyo itakayokuja kuanza msimu ujao. Vilabu vya Azam na Coastal Union ndio vitakavyotangulia kuanza katika michezo hii ya awali, afu baadaye Simba na Yanga vitafuata katika raundi ya pili, na baada ya hapo
zitajulikana timu zitakazokwenda hatua ya makundi.
Basi ili uzidi kupata update mbalimbali kuhusu michuano hii ya klabu bingwa msimu ujao, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele, na hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.